Sasa Young Africans wao ndio watakuwa wa kwanza, watafungua dimba kwenye rekodi hii ya michezo ya hatua ya makundi. Na Ali Kamwe, meneja wa idara ya habari ya Young Africans, anasema ya kwamba wao wanataka kufanya vizuri na kuweka rekodi ya kufika eneo au level ambayo hakuna timu yote ya Tanzania imewahi kufika. Hiyo ni nusu fainali.
Hapana, ni fainali.
Eh?
Kwa sababu Simba ashawahi kufika nusu fainali mwaka 72 dhidi ya Mahla El Kubra.
Kwa hiyo ni fainali.
Ni fainali Yes.
ya klabu bingwa. Fainali ya klabu bingwa. Msimu huu mtu anavyokupa malengo anakupa na mipango. Ali Kamwe bwana Amechambua.
Amechambua.
Sasa tumsikilize uchambuzi afu tutasikiliza na mipango. Vyote vimechanganyika humo. Huyu hapa Ali Kamwe.
Tunataka kufanya vizuri kwenye Champions League msimu huu na ndio kiu ya kila mshabiki wa mwanachama wa Young Africans. Tunataka tufanye vizuri katika level ya kufika katika hatua ambazo timu zote Tanzania hazijawahi kufika, na hawezi kufika kama hawezi kufanya vizuri pia kwenye group stage. Huu mchezo wa kwanza wa ugenini mchezo muhimu kwetu sisi. Ni mchezo muhimu kwa sababu unakwenda kutupa direction ya nini tutegemee kwenye mchezo wa pili. Nakumbuka last time tulicheza CAF Confederation, mchezo wa kwanza tulipoteza goli 2-0 mapema kabisa. Mchezo ule kwetu sisi ulitupa funzo la kuja kujiandaa vizuri kwa mchezo uliofuatia, na Mungu akatusaidia tukamaliza kwenye kundi letu tukiwa vinara. Kwa hiyo huu mchezo pia wa kwanza tunakwenda nao kwa makini kwa sababu ni mchezo muhimu. Baada ya hapo tutakuwa Dar es Salaam, mechi dhidi ya Al Ahly Disemba 2. Kwa hiyo michezo miwili, huu wa kwanza wa ugenini na mchezo unaokuja wa Dar es Salaam dhidi ya Al Ahly, ni michezo miwili muhimu kwetu sisi. Nini mwanachama anatakiwa afanye kwa mchezo? Jukumu lao kubwa ni kuiombea dua timu yao. Jukumu lao kubwa ni kujiandaa na mechi dhidi ya Al Ahly ya Disemba 2 ambayo itakuwa ndio mechi yetu ya kwanza ya nyumbani na ndio mchezo ambao tutatafuta ushindi wa kwanza wa nyumbani, kujiweka mazingira mazuri kwenye kuzichukua zile pointi 9 za nyumbani. Hizi pointi za away zinakwenda kimahesabu. Last time tulichukua pointi 4 ugenini. Tulishinda mechi na Mazembe, tukatoka sare na Bamako. Lakini tulikuwa tayari na msingi wa pointi nyingi nyumbani. Kwa hiyo msimu huu vile vile tutaangalia jinsi ya kutafuta hizi pointi za away, lakini focus kubwa, target kubwa ya Young Africans ni hizi pointi 9 za nyumbani kwanza uwe nazo, alafu ndio utakuja kujumlisha na za away. Umepata 3, umepata 1.
Bana, yes, huyo ni Ali Kamwe. Anasema wanataka kufika hiyo level, lakini anakuambia alama 9. Alama 9 za nyumbani ni muhimu. Alafu hizi nyingine ni za kwenda kuokota okota kama ambavyo ilikuwa msimu uliopita za ugenini. Hii ndo ngoma mipango si matumizi au mipango ya matumizi.
Mipango ni matumizi kwa sababu michezo ya hatua ya makundi ni michezo ya kwenda kwa kupiga mahesabu. Ni kama vile ilivyokuwa ligi kuu. Ligi kuu ni marathon ambayo kabla ya msimu kuanza technical benches, hususan mwalimu mkuu huwa anapiga mahesabu kwamba anatakiwa kuchukua alama ngapi. Klabu yoyote ile. Wengi wanakuwa wanaweka bwana, kwa msimu huu mimi hapa nitataka kupata alama 30. Wanaangalia labda timu gani ambazo zimeshuka. Mfano kigezo cha kubaki ndani ya ligi kuu Tanzania bara ni alama 40. Kwa hiyo mwalimu mkuu anapiga mahesabu, anaziandika timu zote ugenini na nyumbani. Alafu anasema hapa nitapata alama 3, hapa alama 1, hapa nitafungwa, hapa nitashinda, hivyo. Alafu baada ya pale ana toto. Alafu anasema okay, kwa msimu huu target yetu ni kupata alama 50. Ikienda zingine ni ziada. Huo ni mfano wa ligi kuu. Ukienda kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua ya makundi, unachokwenda ni namba tu, hesabu. Nitaenda mfano dhidi ya nitaenda Algeria, mjizi Algiers dhidi ya CR Belouizdad. Mimi ya kwangu nachokitaka ni alama 1. Mfano, nikifungwa nisifungwe magoli mengi. Unaandika nitaenda Cairo dhidi ya Al Ahly, pale nitafungwa, lakini nisifungwe labda chini ya bao 2. Nitaenda dhidi ya Medeama, cha kwanza Ghana, inapaswa nipate alama 3 au alama 1, kwamba tayari katika ugenini umehesabu na alama 2 ama alama 4. Ukitoka hapo unakuja kuhesabu nyumbani. Unasema hapa nyumbani sasa nitapata alama ngapi? Alama 7. Alama 7 unampa Al Ahly, utapata sare kwako. Ukishinda ni bonus. Sare unaiweka 2 dhidi ya CR Belouizdad nipate ushindi, dhidi ya Medeama nipate ushindi. Alama 7 jumlisha alama 4 za ugenini unakuwa na alama 11. Mfano unaweza ukapiga nyumbani ni alama 9 ziweze kubaki. Alama 9 unapata kushindi michezo yote mitatu. Alafu ugenini nipate alama 2 tu.
Unakuwa na 11.
11.
11 zinakufanya ufuzu. Lakini pia mahesabu mengine inawezekana ukasema kwamba ugenini alama 4, mwisho wa siku nyumbani alama 9, unakuwa na alama 13.
13.
Hizi 13 nasema obvious unaweza hata ukatai group ukaongoza kundi, ukawa wa kwanza. Kwa ni mpango wa mahesabu tu. Inawezekana kwa mashabiki wao wanachokiangalia kwamba ni kupata ushindi tu, no matter what. Lakini kwenye kichwa cha Miguel Gamondi ana kitu tayari kishapiga hesabu zake. Ili mradi ni fuzu nielekee hatua ya mtoano.
Ya mtoano.
Na kikubwa kinachotokea hapa sio heshima eti ya kushinda magoli mengi. No. Ni alama zinazokuwezesha kuvuka hatua ya makundi.
Makundi.
Bas.
Hicho huo ndo mchongo ambao unakuwa mezani. Elbow yeye ni shabiki wa Simba na atakuja kutuambia kwa experience ambayo aliipata ya kucheza kwenye michezo ya makundi na kwenda hatua za nusu fainali. Kwa experience kama shabiki wa Simba, vile ambavyo aliona kwa misimu kadhaa timu ikiwa inaenda, Yanga timu anayo, Yanga anaweza kafika huko ambako amefika. Hiyo ndio linakuja jambo la mtoto wa jirani, amwangalie mtoto wa jirani anafanya kitu gani. Lakini muda huu bwana, ukiwa unatusikiliza, nikwambie tu nafasi ya kuweza kugusa maisha ya watu na kusambaza shangwe ukiwa upo na Vodacom, mtandao super kabisa.
Ndio. Ndio.
Na kumbuka huu ni msimu wa sikukuu, ni msimu ambao una mambo mengi kwelikweli. Jambo ambalo unapaswa kufanya hivi sasa ni wewe kuweza kusambaza shangwe na kugusa maisha ya watu tu kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, au unaweza ukapakua application au ile app ya M-Pesa kisha ukanunua bando, lakini pia ukalipa kwa M-Pesa au kupakua mdundo zile DJ mixers na utaingia kwenye draw ya kujishindia zawadi ikiwemo shilingi milioni 10 taslim. Lakini pia vile vile kuna bodaboda inatoka, kuna smartphone, kuna routers za zile za 4G pamoja na 5G, dakika na MBs kibao utaweza kuzipata ukiwa unanunua kupitia M-Pesa app, lakini pia kupitia ile menu kuu ya nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Lakini muda ambao utakuwa unafanya hiyo miamala yako bwana kupitia Vodacom, utagusa maisha ya watu, kwa sababu kila muamala utamsaidia mama na mtoto kupata bima ya afya mwaka mzima kwenye hospitali zote za rufaa nchini. Kwa hiyo unakuwa kwenye mazingira ya kushinda, lakini pia unakuwa kwenye mazingira ya kuweza kusaidia mama pamoja na mtoto kupitia muamala wako ambao utasaidia kusambaza shangwe na kugusa maisha ya watu. Lakini pia vile vile utazidi kujiongezea nafasi zaidi ya kushinda ukinunua bando kupitia M-Pesa au kufanya malipo kwa M-Pesa app. Vodacom, pamoja tunaweza. Hivyo ndivyo ambavyo majambo yanakwenda msimu huu wa sikukuu, na tayari Mr. Shangwe bwana yeye yupo mtaani. Bwana, nimekuwa nasisitiza sana kuhusiana na fixture ya weekend hii.
Yes.
Liverpool Man City.
Mbona watu unanikataza? Nafikiri watu nitakwambia tupe mkeka wako. Bwana, fixture ya weekend hii kwenye ligi kuu nchini England ni tamu na inavutia.
Ndio.
Na ni weekend ambayo wale wakamalia wote watakuwa wana kazi ya ziada kuumiza vichwa.
Ndio.
Imagine kuna mechi ya Manchester City na Liverpool.
Ndio.
Hapo lazima uumize kichwa, unaenda na nani? Kuna mechi ya Newcastle na Chelsea. Kichwa kinauma kweli kweli. Alafu kuna ndugu zetu kina Atu na Arsenal yao wanacheza dhidi ya Brentford. Wenyewe wanasema ni mechi ya kisasi. Sawa. Alafu kuna mechi ya Everton na Manchester United. Alafu kuna mechi ya Aston Villa na Tottenham.
Tottenham.
Hii ngoma yote ngumu. Sasa hizi games zote utaenjoy kwanza kuzitazama kupitia DStv.
Ndio.
Lakini ni games ambazo kwenye Fantasy League mameneja wana kazi kwenye kupanga wachezaji na kuchagua wachezaji ambao watawapa alama nyingi zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo swali pekee ambao tunaulizana saa hizi, nani atakuwa nahodha wako weekend hii kwenye fantasy?
Ndio.
Mzee wa kupigwa za uso. Unaenda na nani?
Haaland.
Unaenda na Haaland. Na Haaland ndiye mchezaji ambaye amepewa asilimia kubwa za kufunga goli, amepewa asilimia 59.
Yeah.
Haaland anacheza na Liverpool.
Na so moja tu.
Yeah.
Anacheza na Liverpool bro, kumbuka.
So goli moja.
So goli moja.
Atafunga zaidi ya goli mbili.
Atafunga zaidi ya goli mbili.
Na huku Salah pia lazima afunge.
Lakini Mohamed Salah amewekwa kundi moja na Ole Watkins wa Aston Villa na Heung-min Son wa Spurs.
Yeah. Triple captain.
Wana asilimia 39 za kufunga goli weekend hii. Lakini katika maajabu na jambo la kushangaza,
Ishamsimika pale triple captain.
Rasmus Højlund wa Manchester United kapewa asilimia nyingi zaidi za kufunga goli kuliko Salah, kapewa asilimia 45.
Yeah. Inategemea na fixture.
Wanacheza na Everton. Kwa hiyo bwana, nani atakuwa kapteni wako weekend hii? Ni jambo ambalo tunaliangalia kwa upande wa Fantasy.
Yeah.
Nakumbuka kwenye mwezi huu wa 11, hii round ya 13 ya Premier League ndio zitakuwa game za mwisho za mwezi wa 11. Baada ya hapo Ni safari ya kwenda kutoa maokoto kwa mabingwa wa mwezi Novemba.
Yes. Kwa maana weekend hii unayo nafasi ya kupata 450,000, 100,000 ama 50,000.
Ama 50,000. Namna ya weekend hii.
Weekend hii. Kama iliyopita, mwezi uliopita watu walipindua meza.
Walipindua meza kwenye raundi ya mwisho kabisa.
Weekend ya mwisho. Yes, raundi ya mwisho watu wakapindua meza. Na hii mpaka sasa tunavyoongea hivi unapata deal wewe. Yaani sio maongezi tu, tunakupa deal weekend hii hapo ukiitumia vizuri, tarehe kadhaa za mwezi ujao tunakutana sehemu, unachukua vibunda vyako.
Sio maongezi. Tunakupa deal. Unachukua vibunda vyako. Kwa hiyo bwana, imekaa hivyo. Movic anasema yeye ataenda na Erling Braut Haaland wa Manchester City ambaye ndio mchezaji anayeongoza kukusanya alama nyingi zaidi kwa upande wa Fantasy League. Na wewe bado una nafasi ya kuweza kujiunga na ligi yetu ya earadio Fantasy League kwa kutembelea tovuti ya www.fantasy.premierleague.com na code namba yetu ni RN0CU5. RN0CU5, hiyo ndio code number ya EA Radio Fantasy League. Tunapata break fupi, tukirejea hapa tutakuja kuendelea kuzungumza zaidi ili ambalo linahusiana na Yanga kama ambavyo umemsikia Ali Kamwe na mipango yao ya kutafuta hizo alama ambazo zitawafanya wafike mbali zaidi kuliko timu yoyote ya Tanzania kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini mashabiki wa Yanga Atu na Movic wako hapa, wengine tunaambiwa wapo Karume, wana mipango ya mechi ya Ahly. Tutarejea.
103.1 EastAfricaRadio. East Africa Morogoro. EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.